Pazia umeficha mengi, vilio vilivyo ndani huwezi viona kwa macho, na kwenye macho tabasamu limeficha hadithi ya maumivu yaliyo ndani hayajasemwa kwa sauti. Behind the smile, tabasamu lenye maficho. Behind the smile, maumivu ndiyo malipo. Tabasamu, tabasamu langu lina siri nzito. Tabasamu, tabasamu, maumivu ya ndani kwa ndani. Tabasamu, tabasamu limebeba kilio changu. Tabasamu, tabasamu, behind the smile.
Pole sana Ana.
Asante.
Hii sio hali ya kawaida. Inabidi uende kwa mwalimu wa zamu ili akupe ruhusa, sawa?
Madam, nitaenda kesho.
Kesho? Hapana. Afya yako ni muhimu kuliko masomo. Hivyo nenda kwa mwalimu wa zamu akuandikie ruhusa, alafu uende hospitali.
Sawa madam, nimekuelewa.
Pole na kazi mume wangu.
Asante sana.
Shikamoo baba.
Maraba. Sandra.
Be?
Nimetoka kupata simu muda si mrefu. Babako tayari amefika India salama kabisa, na maandalizi ya matibabu yanaendelea, afu yameanza tayari.
Kweli?
Yeah.
Asante baba.
Asante sana. Hebu simama, simama. Usijali, usijali mwanangu.
Asante sana baba. Barikiwe.
Haya, karibu sana.
Napeleka mzigo jikoni.
Haya.
Inaonekana umechoka sana leo.
Haya, asante mama. Nimechoka, nimechoka, nimechoka leo.
Samahani bosi, bodaboda anayenipeleka nyumbani amechelewa kufika sana. Nilikuwa naomba lifti, uniache hata hapo barabarani, nitapata usafiri mwingine.
Basi sawa, panda, maana mimi nitakuacha hapo mbele. Kuna sehemu naelekea.
Asante. Bosi,
Niambie.
mke wako anaonekana ni mtu mwenye bahati sana.
Kwa nini?
Basi tu, yani unaonekana ni mtu ambaye unajali sana.
Najitahidi tu.
Hivi bosi, kwa mfano akatokea mwanamke mwingine akakupenda, Na wewe tayari umeshaoa, utafanyaje?
Anita, huogopi kuniuliza bosi wako maswali ya namna hiyo?
Amna, nimeuliza tu.
Naipenda ndoa yangu na sitaki kuiharibu.
Na kama wewe mwanamke akikubali ibaki kuwa siri yenu.
Ulisema hapa itakuwa ni sawa nikikuacha, eh?
Ndiyo bosi.
Okay. Sawa.
Kaya, asante.
Mambo. Nimefurahi sana kukuona.
Umefuata nini hapa?
Nimekuja zaidi ya mara tatu, lakini mara zote hizo nimekukosa.
Hilo sio jibu. Umefuata nini hapa?
Mbona kwa ukali hivyo? Nimekuja kukuaga. Naelekea South Africa. Unajua tangia siku ile nimeshindwa kabisa kukutoa moyoni mwangu. Nimekuwa fala zaidi ya yule nzi aliyefia kwenye kidonda. Grace, najua una mtu wako. Na unampenda sana. Lakini hata mimi nakupenda pia. Na ndio maana naenda South Africa nikafosi ili nipate pesa nyingi uje kuenjoy pia. Guess what?
Kumbe wewe ndio uliochukua cheni yangu.
Hapana, wala haikuwa kwa makusudi. Ni bahati mbaya tu.
Sikiliza wewe. Uende South, uende Marekani. Sahau kunipata mimi. Amka usingizini na utimize ndoto zako. Eti naenda South Africa kukutafutia maisha, nikirudi nije ni enjoy. Ameanza kuchanganyikiwa nini huyu? Nenda hata kibeberu huko.
Wife.
Mbona umechafuka hivyo? Umetoka wapi mume wangu?
Nimetoka kazini wife. Hebu naomba kwanza nitayarishe maji ya kuoga.
Sawa.
Baby. Karibu babe.
Wow. Alafu leo na furaha sana. Kuna nini?
Guess what?
Eh?
I have surprise for you.
Wait, yani kwamba hapa bado. Grace, hivi unajua wewe ni mbunifu sana.
Nafanya yote haya kwa sababu nakupenda Adrian.
Oh, come on. Why are you doing this?
Babe, najua kikawaida mwanaume ndo anatakiwa kufanya hivi, lakini mimi nafanya hivi kwa sababu nakupenda. Tafadhali Adrian, naomba uchukue pete hii na ukubali kunioa.
Grace, tafadhali tusifike huko.
Adrian, furaha yangu ni wewe, na wewe ndo mwanaume pekee katika maisha yangu. Tafadhali naomba unioe.
Grace, I know. I know ninakupenda tena sana. Lakini hatuwezi kufika huko sasa hivi.
Nilijua tu Adrian, kila siku kesho. Ni miaka 8 sasa toka nimemaliza chuo. Nimechoka kusubiri. Tafadhali naomba unioe.
Grace, please, just calm down first. Sawa. Hatuwezi kufanya hili jambo kwa sasa hivi. Hatuwezi.
Nikuelewe nini Adrian? Kila ninapotaka kujua nafasi yangu kwako, unaniweka pembeni. Kwa nini? Why Adrian? Kwa nini unanifanyia hivi?
Grace, sio kwamba sikupendi. Na wala haimaanishi kwamba sitaki kukuoa. Lakini kama nilivyokuambia mwanzo, hatuwezi kufanya hili jambo sasa hivi. Naomba unielewe.
Grace, unataka kufanya nini? Grace! Hey. I'm here. Niko hapa.
Sio kila tabasamu ni furaha, sio kila kimya ni amani. Behind the smile kuna maumivu ya kimya. Wananiona nikiangaza, hawajui giza,
Okay. Kwani unajisikiaje?
wananiona nikicheka, hawasikii kilio changu.
Okay. Easy.
Kila hatua ninayotembea ina kovu lisiloonekana. Kila siku ninayosimama ni vita nimeishinda kimya.
Sio hapo. Shuka kidogo.
Jamani mume wangu, sasa kwa nini umeenda kufanya kazi ngumu hivyo?
Hapa.
Hebu ona ulivyoumia. Ulikuwa huna haja ya kufanya yote haya,
Najua unajali sana kuhusiana na mimi. Lakini mimi ni mume wako, ukumbuke. Siwezi nikakuachia majukumu yote wewe.
lakini haufanyi makusudi. Naelewa hali yako mpenzi wangu.
Hebu tuachane nayo. Kwambie kitu. Kesho nikitoka kazini nitakuletea zawadi nzuri sana.
Kweli baby?
Kweli, zawadi ya skafu.
Jamani asante.
Wewe bwana, unaiondoa namna gani hivyo kukanda kweli jamani, ndio hivyo?
Jamani wewe naye si ujikaze, mtoto wa kiume.
Mtoto wa kiume ndo ahisi maumivu.
Pole.
Acha basi.
Basi ngoja nikukande mume wangu. Pole.
Yananimaliza na ndo maana nakupenda wewe tu, nakutaka wewe tu, nakupenda wewe tu, my baby, my baby.
Unautaka?
Kwanza kabisa usiwe na wasiwasi, Grace yuko salama. Yeah. Yeah, lakini pia nina habari njema. Yeah, Grace ni mjamzito.